Naitwa Dickson Nathan Lutevele maarufu kwa jina la Villa. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la Simba wilaya ya Mufindi kwa maana ya Mafinga. Nashukuru leo tumekuwa na mkutano mkuu wa mwaka wa tawi, na mshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru pia wanatawi wa tawi la Simba. Tumezungumza mambo mengi sana, tumejadili mambo mengi, tumekubaliana mipango yetu mingi ya ile tuliyoitekeleza na ambayo tunafikiria. Moja kati ya mipango inayokuja ni uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi kwenye tawi la Simba. Kwa mujibu wa katiba yetu, huu ni mwaka wa uchaguzi, na tumekubaliana kwamba tarehe 14 mwezi wa pili utakuwa ndio siku ya uchaguzi wa tawi la Simba Mafinga, lakini itakuwa ndio siku ya mkutano, sherehe ya Simba. Ikumbuke kwamba sisi kama tawi tuna utaratibu wa kufanya sherehe kila mwaka na huwa tunafanya kila mwisho wa mwaka, lakini katika mkutano huu tumefanikiwa sana. Kitu kikubwa tulichofanikiwa ni majadiliano ya pamoja. Tulichokubaliana, nidhamu ya tawi imeshuka. Wanatawi wamezungumza kwamba nidhamu ya tawi imeshuka, na mimi kama mwenyekiti wamenitaka niimarishe nidhamu ya tawi, na mimi nimeiagiza kamati ya nidhamu kuwashughulikia wale wote ambao wamekuwa ni chanzo cha migogoro kwenye tawi letu, wamekuwa ni waanzisha maneno kwenye tawi letu, wamekuwa ni wachokochoko kwenye tawi letu. Lakini nimekemea kwa nguvu kubwa sana wachonganishi, wambea, wazushi na wanaoanzisha maneno kwa niaba ya kuliharibu tawi. Kila mtu anachowaza. Kama kwa mujibu wa utaratibu wa katiba yetu, mtu kama analo neno linazungumzwa kwenye kikao, na kwa bahati mbaya wale ambao wametajwa na wanachama wenyewe kwamba hawa ndio sababu ya uchonganishi kwenye tawi, kwenye vikao huwa hawafiki, kwenye mikutano hawafiki. Kwa hiyo ni ngumu sana kujua wana tatizo gani, kwa sababu hawafiki wakasema kwenye mikutano. Na ndio maana wanatawi wamecharuka na kunitaka mimi kama mwenyekiti kutoa agizo kwa kamati zangu za nidhamu ziweze kufanyia kazi watu ambao wanavunja nidhamu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kuanzia sasa nidhamu itakuwa ndio kipaumbele kwenye tawi letu. Kupitia mkutano huu tumeweka maazimio, na azimio la kwanza ni kwamba kila mwanatawi lazima awe na kadi ya tawi, na tumeweka maazimio kuanzia hii Januari, kila mwanatawi hai atakayetambuliwa ni yule aliyelipa ada ya tawi. Uhai wa tawi ni kulipa ada pamoja na michango mbalimbali. Lakini tumezungumza hata swala tawi letu sisi linajihusisha na kusafirisha wapenzi na wakeleketwa wa tawi hili kuelekea kwenye mechi. Tumezungumza hilo kwamba sasa litatiliwa mkazo, na kwa bahati nzuri wamejitokeza wanachama wengi wa tawi hili kwenye mkutano huu na wamekubali kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya tawi. Kwa hayo tuliyokubaliana, tuliyoyazungumza, nina imani kwamba tawi linaenda kuamka. Tumezungumza masuala ya kumegana uongozi, kuwa na vinyongo baina yetu. Yote yamezungumzwa vizuri, tumeongea vizuri na tumekubaliana kwamba kwa hayo tuliyokubaliana tawi letu linakwenda kuamka vizuri.
Kwa majina yangu naitwa Neema Mbembati au jina maarufu Dada Mkuu. Leo mkutano wa leo kwa kweli umetuhamasisha sana wanachama kwa sababu ni mkutano ambao umeleta tija. Mkutano huu yani umefanya watu wamefunguka kwa kila kitu na umefanya maadhimio mengi kwenye huu mkutano kwamba tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya wapendana nao, siku ya Valentine Day, watu tutakuwepo kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Pia tutakuwa na sherehe kubwa sana kwa ajili ya kusherehekea kwenye tawi letu la Simba Mafinga. Kwa kweli kwenye tawi letu nidhamu ilishuka, lakini kwa maazimio tulioambizana leo na kuazimia, ninaamini tutatembea vizuri pamoja na viongozi wetu wa nidhamu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.